Msajili Allan Okello kutokea Vipers pale nchini Uganda.
Jamaa ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama namba 8.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na Simba ataipeleka nchi ya haki
Simba ataipeleka nchi hadi Elia Mpanzu. Elia Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Yaani ukiona mpaka bosi kakubali kupasuka, katoa kiasi kile cha pesa na kumleta yule mwamba, na ameendelea kulipa mishahara kabla hajaanza kucheza.
na mnamlipa kabla hajaanza kucheza.
Anasubiria dirisha miezi takriban miwili mpaka mitatu. Sasa nafikiri mchezaji wa kawaida. Na ukiona mchezaji mpaka wazungu wanamuhitaji, ameenda kwenye majaribio. Umeelewa?
Hata kwenye majaribio alifunga
Umeelewa? Kafunga, sema isipokuwa wale jamaa si imekuwaje wakampiga chini, lakini Joshua ila ni nani Elia Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Ataipa kitu Simba, especially kimataifa. Kazi wanayo wale. Na kesho Simba nadhani sinacheza kesho.
Yeah. Na JKT Tanzania.
Kesho utaona. Umeelewa? Utaona JKT Tanzania watakavyopata tabu na Mpanzu kesho. Katika uwanja wa nini? Uwanja wa nyumbani, home ground.
Home ground. Na wapinzani wao walishinda goli 4.
Home ground. Ghetto.
Walishinda goli 4 pale.
Wameshinda goli 4, lakini sisi sasa hivi tuna goli chungu mzima.
Tena wao walipata clean sheet GB 64.
Wamepata clean sheet.
Wanasema
Inategemea wanacheza timu gani. Wale wamecheza na nani? Si Prison. Prison anashika nafasi ya ngapi?
ni ya tatu kwa mwisho na
Prison imepotea nafasi ya 15. Umeelewa? Yaani ligi ikisimama sasa hivi timu inayoshuka daraja Prison inashuka daraja.
wako pale chini.
Kwa hiyo huwezi ukatamba sana. Kuna timu baba ukizifunga wewe Tabora. Kama vile Mashujaa. Ingawa mwafunga 3-2 lakini pale nimewapa kongole. Umeelewa? Kile mechi ilikuwa inaelekea kuwa sare ile bado kidogo tu. Umeelewa? Azam. Angalia hizo timu hapo Simba alivyozifanya. Azam kapigwa chuma 2-2. Tabora kapigwa chuma 3. Mashujaa kapigwa 1-0. Zote ni clean sheet. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na kikosi chetu.
Kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwa Elie Mpanzu? Na namna anavyocheza, touch zake, au ni kitu gani cha ziada jicho lako la mpira limeona?
Yaani Elia Mpanzu anapotakiwa achia anaachia. Yaani wewe unakaa unahisi kabisa kwamba hapa mchezaji anatakiwa afanye kitu fulani, anakifanya hicho hicho. Umeelewa? Hapa anatakiwa afanye hivi, anafanya hivyo hivyo. Hapa anatakiwa ashuti, anashuti. Hapa anatakiwa akevu, anakevu. Huyo ndo mchezaji. Sio mchezaji wewe unaona kabisa hapa anatakiwa umpira akevu. Mchezaji ana, umeelewa? Hapa anatakiwa aachie, mchezaji anapiga chenga. Huyo sio mchezaji. Sasa Elia Mpanzu kila unachokihisi kwenye nafsi yako na akili yako, yeye ndo anachokifanya. Sio, umeelewa? Alafu kote yupo, kushoto yupo, kulia yupo, katikati yupo, kila sehemu unamkuta. Na kwenye ukabaji mpira ukipotea yeye wa faster kashafika kwenye nini? Kwenye ukabaji. Umeelewa? Kwa hiyo ndio Elia Mpanzu tuliokuwa tunamtaka sisi. Kwa na kila kitu cha mpira, ball brain, ball balance, ball control na ball technique mimi naongezea. Umeelewa?
GB 64, twende hapa kwa Ahoua. Ahoua ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri kwa maana kwamba assist na anafunga, lakini kelele zimekuwa nyingi sana nje kwamba performance yake haijawaridhisha wengi. Wewe najua ni mtu wa football, una nini cha kuzungumza hapa GB 64?
There are two types of prayer. Kuna directivity na indirectivity. Hivi vitu wengi hawajui, hata wachambuzi wako wa mchongo hawavijui. Directivity player ni yule mchezaji ambaye anayecheza direct katika kutafuta matokeo ya timu. Umeelewa? Ndio kina Mpanzu hao, Ujinchazi hawa. Yaani anachotakiwa afanye ndicho anachokifanya. Huyu ni direct player. Umeelewa? Indirect player ni yule ambaye anafanya vitu ambavyo havihitajiki afanye kwa wakati ule. Timu inatakiwa iende mbele, yeye anapiga chenga, anarudisha nyuma. Anatakiwa aachie, afungue, yeye anapiga chenga. Umeelewa? Huyu ndo mchezaji ambaye anaitwa indirect player. Wachezaji kama hawa huwa mara nyingi wanaikosi timu. Akifanikiwa katika jambo lake inakuwa ni faraja, anaibeba timu, lakini huwa mara nyingi wanaikosti timu kwa sababu wanakuwa vitu vingine wanafeli kutokana na mpira wa sasa hivi. Watu wanacheza kwa mbinu, wakishakusoma mara kwanza mara pili, basi huwa mara nyingi unakuwa, sio, umeelewa? Kwa mfano mtu kama Pacome. Pacome ni indirect. Kwa sababu Pacome sehemu ambayo anatakiwa aachie, afungue, aombe, Yeye hataki, atataka yote Zizu style ya upande, achukue mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Sasa akinyang'anywa huwa mara nyingi inakuwa na effect na timu, kwa sababu timu inapokuamini wewe unaposhika mpira, twendo anajua huyu atavuka sehemu fulani. Ukinyang'anywa sasa hujafika katika lile eneo ambalo wenzio wamekusudia, tayari moja kwa moja timu yote inakuwa ishafanya nini, ishapanda. Ndio pale zinakuwa counter attack, timu inakuwa katika nini, haiko katika mpango uliokuwa nini, uliokuwa sahihi, ndio timu inakuwa inafanya nini, inapotea. Lakini direct pia kama huyu, kama Jean Charles Ahoua, yeye huwa anafanya vitu vya msingi tu ambavyo vinahitajika kuipa Simba nini matokeo. Na ndio maana mpaka sasa hivi pamoja na kelele zote, Jean Charles Ahoua ana magoli mangapi? 6, ana assist 5. Yeye ndo mchezaji mpaka sasa hivi anaongoza kwa kuhusika kwenye magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania.
Na kavunja rekodi ya Chama msimu uliopita ndani ya Simba.
Unaona sasa? Si umeelewa? Lakini bado watu wanaopiga kelele wengi ni wa upande wa pili. Alafu mchezaji ni mdogo. Mimi kinachoshangaza mchezaji ana miaka 21, 22. Anafanya vitu vikubwa. Afu bado unampigia kelele. Jean Charles Ahoua alikuwa ni mchezaji kwanza Simba alikuwa sio kumtumainia, mpaka sasa hivi yeye ndo amehusika kwenye magoli mengi. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa taratibu taratibu. Umeelewa? Lakini kutokana na umri wake, umeelewa? Amefanya vitu vikubwa mpaka sasa hivi yeye ndo amehusika kwenye magoli mengi katika safu ya Simba. Na nadhani ndo mchezaji mwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote ndani ya nini? Ndani ya Simba. Umeelewa? Tulipaswa tumpe kongole na tuwe tunamtaja kwa mazuri, sio kwa mabaya. Tukimtaja kwa mabaya tutamvunja moyo, kwa sababu wachezaji wanaingia kwenye mitandao. Si umeelewa?
Twende hapa GB 64. Usajili dirisha dogo ndo hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba mnahusishwa kumsajili Allan Okello kutokea Vipers pale nchini Uganda. Ikiwa ni kweli huyu ni chaguo sahihi ndani ya klabu ya Simba.
Ataongeza kitu. Yule jamaa ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama namba 8 na ana uwezo wa kucheza namba 10. Yaani zile namba za mbele zote anazivuruga. Yuko vizuri. Yaani na design yake anavyocheza. Na sisi hatuna bahati mbaya na Waganda. Sisi tumemchukua Juuko Mushidi, katufanyia makubwa sana juu. Umeelewa? Tulimchukua Emmanuel Okwi, katufanyia makubwa sana. Kaimbwa sana. Tumemchukua Tadeo Lwanga, katufanyia makubwa. Hata hivi ni Yanga wamemchukua Lydia Ucho, kafanyia makubwa. Mtu alofeli Tanzania hapa Mganda ni Juma Balinya. Naye ni haraka tu ya wanayanga baada ya kuona miezi 6 Juma Balinya afunge afanye nini?
Na sasa mnakwara.
Wakaamua kaachana naye. Na sasa hivi tuna Mukwala naye tayari ana goli kadhaa. Ana goli 5 sasa hivi. Kwa hiyo hatuna bahati mbaya Waganda wa Zambia huwa hatuna bahati mbaya. Ndio maana nikamwambia wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Huyu Joshua Mutale tumwache aendelee tu. Atakuja tutamuimba tu.
Lakini kuna kelele za chini chini GB 64 kuhusu Mutale huyu.
Mutale anapitiwa na upepo. Mimi sijaona alichoharibu, anapitiwa na upepo. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Hizi kelele huoni pengine zinaweza zikawa zinamtoa mchezoni?
Ndizo zinazosababisha mpaka leo aendelee kutoka nini? Kutoka mchezoni. Kwa sababu sawa kisaikolojia unakuta yuko vizuri kama mchezaji. Na hii kipindi ni kibaya, kipindi cha usajili. Umeelewa? Zingekuwa zikelele zinapigwa dirisha lishafungwa. Hapo sawa angerelax. Lakini sasa hivi sasa dirisha limefunguliwa na ndani ya Simba mambo yanazidi kuwa moto. Mpanzu ameshaingia. Wewe unavyofikiria atachukua namba ya nani? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta saikolojia bado inazidi kumvuruga. Kwa hiyo yani baada ya kurekebisha anazidi kufanya nini? Kuharibu. Lakini kama akipata walimu wa psychology wazuri wakamtuliza chini, tulia bwana, tulia, viongozi, benchi la ufundi. Mimi naamini kabisa Joshua Mutale sio mchezaji wa kawaida.
Ana kitu bado.
Ana kitu. Sio mchezaji wa kawaida, umri mdogo na ana kitu kikubwa sana. Mimi namfahamu, nimemfuatilia Joshua Mutale, yuko vizuri sana. Bahati mbaya tu.
Hili ingizo la Elie Mpanzu tujapata kupiga stori kwa undani zaidi. Elie Mpanzu umemwona kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar.
Kwanza nimechukulia ni kitendo cha kiungwana. Kitendo cha kiungwana, na mimi nilijua tu Manara lazima ataombane, ataomba radhi kwa sababu yeye alivyochukulia na alivyochukulia jeshi la polisi tofauti. Umeelewa eh? Yeye amechukulia kama wale ni timu ya mpira. Aliweka upolisi kwanza pembeni, aliweka jeshi pembeni. Umeelewa? Akalichukulia kama nini? Kama timu ya mpira. Umeelewa? Kwa hiyo hakulichukulia kama jeshi la polisi. Yeye kachukulia tumecheza na Tanzania nini Prison, isipokuwa timu inaitwa Tanzania Prison kwa sababu ni timu ya nini? Ya jeshi la polisi.
Lakini inapokuja uwanjani inakuja ni timu ya mpira kama vile unavyoona Yanga, Lipuli, Pamba, nani, ndio alivyochukulia Manara. Kwa hiyo ndio alivyochukulia hivi. Umeelewa? Sasa watu wamechukulia tofauti. Lakini kwa sisi wenye akili nyingi, watu wa mpira, hata uwe na cheo cha aina gani, ukiingia kwenye mpira tu, ukiingia kwenye siasa tu, lazima heshima itavunjika tu. Umeelewa? Na ndio maana mimi kuna swaiba wangu na msifu sana Mwigulu Nchemba. Yaani Mwigulu Nchemba anapoingia kwenye mpira, ukimgusa kwenye mpira hana shida huyo. Wewe nenda labda ukamgusa sasa kwenye masuala yake ya kiserikali serikali. Lakini akiingia huku kwenye mpira, huku unaweza kuongea naye vyovyote kwa sababu ni nini? Tayari naye ameshajivua vitu vyake, ameingia kwenye tasnia nini ya mpira. Watu wa mpira wanaishi kwenye familia ya mpira. Na kesi zao mara nyingi zinaisha kimpira mpira. Si umeelewa? Huku hakuna kutishana, hakuna vitisho, huku ni mpira. Kwa hiyo ukiingia kwenye mpira, utani wa mpira upo. Umeelewa? Na Prison na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi, ni mechi zinakuwaga nini? Zinakuwaga tight. Kwa hiyo sasa Prison ikitokea umepigwa goli 4-0 na Yanga, lazima utani unakuwepo. Kwa hiyo yeye amewachukulia kama mwadharau kwa sababu ameidharau timu ya Prison kutokana na kile walichokifanya on the pitch. Si umeelewa? Kwa hiyo hakuchukulia kwamba hili ni jeshi la polisi, yeye amechukulia hii ni timu ya nini? Tanzania Prison. Ni timu ya mpira ya Tanzania Prison. Sio jeshi la Tanzania la magereza. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa kwa sababu sema ni vitu ambavyo protocol, sawa, wao wamerudi kama nini? Kama jeshi la magereza, ndio maana amefanya nini? Ameomba radhi. Lakini Manara huwa mwepesi sana wa kuomba nini? Kuomba radhi. Na ndio binadamu anatakiwa ishi hivyo. Binadamu unapoona umekosea, ili uishi uwe mwanadamu bora. Sawa? Ili uwe mwanadamu bora, uwe mwepesi kupokea msamaha na uwe mwepesi kuomba msamaha na uwe mwepesi kukubali msamaha. Huyu ndo mwanadamu bora. Yaani ukiishi katika misingi mitatu, utogombana na mtu wala utokazana na mtu. Mfano wewe umekasirika, mimi nimekuuzi. Ushakasirika umevimba, hapo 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 mimi da bwana nisamee ndugu yangu. Yaani huwezi ukachukua kibao ukanipigia hata siku moja. Lazima utaona kwamba da bwana kweli huyu jamaa alifanya nini? Aliteleza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nimemsifu sana Manara, uliomba radhi jeshi la nini? La polisi, lakini kiuhalisia Manara alikuwa katika utani wa kimpira. Na masuala ya kimpira huwa mara nyingi vitu vingine tunaweka nini? Heshima zote zinawekwa pembeni. Na ukitaka wewe heshima yako ishuke, ingia kwenye mpira. Ukitaka heshima yako ishuke, ingia kwenye siasa. Hivyo ndio vitu vya kawaida sana.
Wao wameandika kitu kimoja hapa, wanasema mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba Sports Club tunaenda kutoa darasa jinsi ya kumfunga Simba. Tunaomba kama timu yako haijamfunga Simba ufike uwanjani mapema ukiwa na kalamu na notebook 4. Umesikia vijana hao?
Haya ndio maneno yao. Aliongea dada yangu Christina Mwagara alivyokuja na Tabora. Aliongea maneno kama hayo. Alafu mwisho wa siku alicheza chuma ngapi?
Tatu.
Si umeelewa? Aliongea msemaji wa Singida Fountain Gate. Mwisho wa siku alichezea chuma ngapi? 4. Kwa Simba ni materialist team. Ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Kwa yeye kaongea, akatazi kuongea.
Wape waende na notebook.
Sisi tutaenda na notebook kesho. Lakini mimi ninachojua kesho sisi tunaenda na begi la magoli, kapu la magoli.
Kapu la magoli.
Lazima lijae kesho.
JKT
Sababu tulikutana naye kwenye mechi ya kirafiki, tulikutana naye tulimtia 2-2, alafu kapangiwa kikosi cha kawaida.
JKT sio wadogo.
Kwenye ligi asilete utani kabisa, hatuna mzaa kwenye ligi. Umeelewa? Kwenye ligi hatuna nini? Yeye kaongea ideal, sisi tunaenda kuongea practical, sisi tunaenda kufanya vitendo. Hatuongei sana sisi. Atakiona cha mtema kuni kesho. Alafu sisi wasemaji wenye mdomo mdomo ndo tunawataka sana. Aliongea Maxime hapa na Kagera, unakumbuka mwaka jana? Alafu alitoa chuma ngapi? Chuma 3-0. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kabisa na hao watu wanaongea ongea sana. Sisi tuna prove kwa vitendo. Wapo wanaosema mpaka kuna wana Simba wengine wanasema Simba bado haijafanyia, haijajipata. Timu haijajipata, timu kubwa zote tumezifunga. Mpaka Yanga tumemfunga. Ila Kayoko ndo kakataa Yanga asifunge. Lakini msimu huu alikuwa haachwi mtu. Kama kupona angepona Coast tu kwa mistake iliyofanyika ile ndo akapata kusawazisha yale magoli. Lakini mpaka Yanga amefungwa na Simba. Kayoko ndo kasababisha Yanga asifungwe na Simba, lakini Simba wamemfunga Yanga. Goli kakataa ni zuri.
Penati tatu zote zingeingia. Sasa Yanga angekuwa kishakufa chuma 4, sasa hizi wangekuwa washapoteana kitambo. Azam kafa chuma 2, yani kavu, afu kapigwa mpira mwingi mno. Tabora ambaye ndo mbabe wa Yanga ndo mbabe wa Azam. Wewe ukitaka kujua Simba bora, nakupa hizi scenario. APR akapigwa chuma ngapi? Chuma 2. Alafu APR alipokutana na Azam, Azam kaenda nje kule kapigwa 2-0. Umeelewa? Tabora kapigwa chuma ngapi? Alafu Tabora na Azam, Azam kafa chuma 2. Sawa. Yanga na Azam, na Yanga na nani na Tabora kapigwa chuma 3. Azam kapigwa chuma 2-0 na Simba. Alafu Azam alipokutana na Yanga kapigwa chuma ngapi? Kapigwa kidude. Ndio ujue kwamba Simba bora. Si umeelewa? El Hilal Omdurman alipokutana na Simba sare, si ndio? Alafu Yanga alipokutana na El Hilal Omdurman, alafu wewe bado tu unasema Simba mbovu. Simba ndio timu bora barani Afrika kwa hizi timu za East Africa huko. Umeelewa? Kwa hiyo kwa timu za East Africa Simba ndio timu bora mpaka sasa, ndio timu kwanza yenye gharama kubwa. Ukitaja timu yenye kikosi chenye gharama kubwa East Africa ni Simba Sports Club. Tanzania ni Simba Sports Club. Timu inayolipa mishahara mikubwa ni Simba Sports Club. Timu yenye uongozi wenye uweredi mkubwa ni Simba Sports Club. Timu yenye msemaji bora ni Simba Sports Club. Timu yenye uongozi wenye ubunifu ni Simba Sports Club. Sio, umeelewa? Na ukitaka kujua kwamba Simba bora, Simba kimataifa, Simba na pointi ngapi? Yanga na pointi ngapi? Pima uzito wa timu anazocheza nazo Simba, pima uzito anazocheza nazo Yanga, ingawa wako klabu bingwa. Yanga klabu bingwa amecheza na nani mechi ya kwanza? Si Vitalo. Si Vitalo ya Burundi. Simba mechi ya kwanza amecheza na nani? Na El Hilal Tripoli. Pima uzito wa El Hilal Tripoli na wale Vitalo. Unafanana? Kule kuna mabuluu bilioni 4. Duru la kwanza Yanga amecheza na nani? Sina CB ya Ethiopia. Pima uzito na hii nani? Na El Hilal Tripoli. Zinafanana? Simba kubwa. Lakini mwangalia El Hilal Tripoli alifanywaje? Kwao sare, hapa 3-1. Umeelewa? Twende kwenye makundi. Hebu chukua uzito wa TP Mazembe, hapo chukua uzito wa El Hilal Tripoli. Timu wanazocheza nazo makundi bado El Hilal Tripoli wana timu kubwa. Wana wachezaji wakubwa. Umeelewa? Au wale msiaji wale unaweza kufanisha na wale wa Libya wale wakikutana, walikutana kwenye mechi ya mashindano yao ya Kiarabu, wale msiaji wamepigwa chuma 3-1 wale. Umeelewa? Sema kwa sababu kushirikisha huku klabu bingwa ndo wanapiga piga ngenga. Wamesahau kwamba na wao walitamba kwenye shirikisho, si klabu bingwa tukafika robo finali. Sasa msimu huu angalia sisi tuko shirikisho, tunakwenda robo mpaka nusu mpaka finali. Wao msimu wako klabu bingwa robo hawaingii. Simba ana pointi 6, wao wana pointi 1, lakini bado wanamcheka Simba eti kundi lake yeye ana pointi 6 haendi. Yaani mtu ana pointi 6 haendi, uende wewe mwenye pointi 1. Yeye ana pointi 1 anakuambia sisi tunaenda. Sasa hapa kuna akili ya mpira kweli hapo? Yaani mtu ana pointi 6 anaambiwa hana uhakika wa kwenda robo finali. Na kundi lake wote wana pointi 6. Yeye ana pointi 1, kuna mtu ana pointi 9. Kuna mtu ana pointi 4. Yeye ana pointi, kuna mtu ana pointi 2, yeye wa mwisho anashika mkia. Yaani anashika mkia kang'ang'ania, lakini anakuambia sisi tunaenda robo. Simba anashika nafasi ya pili haendi robo finali. Sasa kuna watu wa mpira kwa hawa talk talk too much. Hawana vitendo. Hawa ni my idealist team. Sasa idealist team si mara nyingi watu ongeage nao. Sisi tunaongea practical. Kwa hiyo huyu mtoto atakiona cha mtema kuni.